Kama unasumbuliwa na changamoto ya ganzi katika viungo vyako mwili wako, basi hii ndio suluhisho pekee ambayo itakayekusaidia kuweza kumaliza tatizo hilo. So ni vyema ukatazama video hii hadi mwisho ili kuweza kufahamu suluhisho ambayo itakusaidia kutibu changamoto yako ya ganzi. Kwa majina anaitwa Mr. Yusuph, ni mshauri wa afya, na leo nimekuandalia hii video ambapo nitakuelekeza namna gani unavyoweza kumaliza changamoto yako ya ganzi mwilini na kuweza kupona kabisa. So mara nyingi unapopata ganzi mwilini huwa inaashiria kwamba mishipa yako ya fahamu imeathirika. Aidha inaweza ikawa imeathirika kutokana na maradhi au aidha imeweza ikawa imeathirika kutokana na ajali. So nikizungumza maradhi nazungumzia kama maradhi vile kisukari, pressure, lakini pia maumivu ya viungo, ugonjwa wa yabisi tunaoita na maradhi mengine. Lakini pia tunapozungumzia ajali ni pale umepata ajali au sometimes inatokea ukifanyiwa operation. Kwa mfano kama ni mama mjamzito ameenda kujifungua kwa operation, inaweza katokea hiyo hali kwamba ile mishipa ikawa imeguswa fulani, imeathirika, au kama ushawahi kufanyia operation ya mgongo unaweza ukapata changamoto hiyo. Sasa mara nyingi hii changamoto usipoitibu huwa ina madhara makubwa sana, na madhara yake huwa hayanaga taarifa, huwa yanakuja tu automatically, na madhara haya huwa yanaathiri kikubwa sana na sio kufurahisha. Kwa usione unapata ganzi mara kwa mara ukaona ni kitu cha kawaida, huwa athari yake ni kubwa sana. Na moja ya athari yake ni stroke, nikimaanisha kwamba, au kwa lugha nyingine tunasema kiharusi au kupooza mwili. So unaweza ukaamka siku ukajikuta upande mmoja ambao unapata ganzi, kama ni mkono, mkono ukawa haufanyi kazi, au kuna muda mwingine unaweza kawa nusu mzima wa mwili huu haufanyi kazi, umepata stroke. So maana yake ni wewe ni mtu ambaye unamjua anaingia na unamwona anaingia, unamwona anatoka, lakini huwezi kuongea naye, huwezi kufanya chochote, huwezi kunyanyuka. So hali nzuri sana, na hii inaweza kukupelekea pia haja zote ukawa unazimaliza kitandani kama hakuna mtu wa kukusaidia. So kama unapata changamoto ya ganzi, sio changamoto ndogo ndugu yangu kama unavyodhania, changamoto ambayo ina athari kubwa sana sana sana, na hiyo ni athari ndogo sana. Just imagine unapata stroke leo hii na wewe ndio mtu ambaye katika familia wanakutegemea. Sasa mara nyingi unapokuwa na changamoto hii kwa hospitali huwa hakuna suluhisho la kudumu, nikimaanisha kutokana na tiba zetu za Kitanzania za sasa hivi, asilimia kubwa hazina uwezo wa kupambana na changamoto hii kama zamani, kwa sababu ni tiba ambazo zimegundulika miaka ya nyuma sana. Kwa hiyo hazina uwezo wa kufanya kazi kwa asilimia kubwa, unless labda uwe na mtu ambaye ana uwezo wa kupata tiba za nje na kidogo zinaweza kukusaidia. Lakini pia unapokuwa changamoto hii unaweza ukafanya mazoezi, lakini pia kunaweza kufanya massage ambao unaweza kutumia mafuta ya mzaituni, mtu akawa anakukanda kanda kila siku. Lakini hizo zote tunaita ni njia mbadala, yani nikimaanisha kwamba zinakupa unafuu, sio kupona. Kwa hiyo suluhisho ni nini? Suluhisho ili uweze kupona changamoto hii, unatakiwa kupata tiba ambayo itakayoenda ndani kuweza kurekebisha hiyo mishipa ya fahamu kurudi katika hali yake, ili uweze kupitisha nini? Mawasiliano. Kwa sababu mwili wa binadamu unaongozwa na hii mishipa ya fahamu. Hii mishipa ya fahamu ndio inakupa wewe mawasiliano, kunyanyua mkono, kufanya hivi, baada ya kupokea mawasiliano kwenye kichwa na kupeleka katika taarifa. Na hii mishipa ikipoteza mawasiliano, ndio pale unaweza kujikuta muda mwingine unakanyaga kitu cha kukuumiza, lakini husikii maumivu kwa sababu hakuna mawasiliano yanayopelekwa. Hiyo ni mbaya sana. Unaweza ukatembea lakini unashangaa umeacha hata kiatu nyuma, hujijui kama umeacha kiatu nyuma. So kwa hiyo inakuwa sio nzuri sana. Lakini pia inaweza kukupelekea ukajikuta kwamba zinakutoka haja bila kuwa na taarifa. Na hii hasa mishipa ya fahamu ambayo ipo katika upande wa mgongo ni mishipa ambayo ikishaguswa kidogo, ndugu yangu, unaweza ukatoka haja bila kujijua. Na mbaya zaidi, hii mishipa pia ikiharibiwa kidogo, unaweza ukajikuta mwili wako wa chini kabisa usifanye kazi kabisa, na hakuna tiba yoyote ambayo inaweza kukutibia. So huu ndio wakati wako mzuri wa kutibu changamoto yako. So unahitaji kupata tiba ambayo itakayorekebisha hiyo mishipa ya fahamu. Sasa una uwezo wa kutafuta tiba mwenyewe ambayo itaweza kusaidia, lakini japokuwa ni changamoto sana, kwa sababu huenda mpaka sasa hivi unatazama hii video ushaangalia, ushatumia tiba nyingi sana ambazo hazijakusaidia, umefanya kila njia lakini haujapata matokeo. So uzuri ni kwamba sisi tuna tiba ambayo inaweza kusaidia, kwa sababu ni moja ya tiba ambayo nishajaribu watu wengine na wameweza kupata matokeo mazuri sana. Na kama na wewe utatamani kutumia tiba hiyo, na habari njema sana, kwa sababu tiba hiyo ipo, utaweza kutumia. Lakini pia imaanishi kwa kutumia tiba hiyo ndiyo suluhisho sahihi. Kuna maelekezo mengine ambayo natakiwa nikupe kila baada ya wiki 2 ambayo unahitaji kuyafuatisha ili kuweza kupona kabisa.
Kwa hiyo hapa maana yake tunatibu ndani na nje ili uweze kupona kabisa. Lakini pia hapa itahusisha kuna aina ya vyakula lazima nikupangie ili uweze kula ambavyo vinaendana na tiba hiyo. Na hapo ukiweza kufuatisha hiyo ndani ya siku 30 hadi 60, tatizo hilo linaweza kuisha. Na sio linaweza, linakwisha kabisa. Lakini pia inategemea kama una maradhi, changamoto zingine za kiafya, ni vyema pia tukazitibu. Kwa sababu tusipozitibu hizo changamoto za kiafya itakuwa ni kazi bure, kwa sababu tukikusaidia kupona ganzi na ukapona vizuri na hizi changamoto zipo, manake kuna uwezekano mkubwa ile changamoto ya ganzi ikarudi. Kwa mfano, kama una kisukari, kama una pressure, kama una matatizo la cholesterol, umepata ajali, matatizo ya viungo, maumivu ya viungo au una uzito mkubwa, hizi ni changamoto ambazo tunatakiwa kuzitibu ili kuweza kupata matokeo mazuri. So kama utapenda kupata tiba hiyo, tiba hiyo inapatikana dozi ya mwezi kwa shilingi 190,000. 190,000 unapata boksi mbili za kutumia mwezi mzima, ambapo ni dozi kamili itakusaidia. Lakini pia utaunganisha katika group letu ambapo huwa tuna mtu kujiunga na lipia shilingi 80,000, lakini utaingizwa bure kabisa kama ofa, ambapo huko utapata maelekezo au mfuatilio wa kila baada ya wiki mbili ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifanya pindi unapoanza kutumia tiba. Lakini pia tutakutumia kitabu cha lishe ambacho kina thamani shilingi 50,000. Utatumia kitabu hicho bure. Kitabu hichi kitakupa mwongozo kuweza kujua aina ya lishe ambayo unatakiwa kula kipindi hicho unatumia dawa, na hii ndio lishe ambayo itakusaidia pia kufanya mwili wako kujikarabati pamoja kipata support na hizo dawa. So kama utahitaji, wasiliana na mimi kupitia hizo namba hapo chini ili uweze kupata suluhisho yako. Lakini pia nakwambia usifanye madharau, kwa sababu hiyo sio changamoto ndogo. Kwa kuwa umekuwa nao kwa muda mrefu, basi usione ni changamoto ndogo ya kawaida. Muda wote na inaweza kutokea hali hiyo hata ukiwa unaelekea katika mihangaiko yako. Just imagine uko barabarani unatembea na ghafla tu umepata stroke, umedondoka na uko na vitu vya thamani, labda ndio una riski ya kupeleka nyumbani kwako. Je, unafikiri itakuwa katika hali gani? So ni vyema ukatibu sasa hivi. Yes, ni kweli tiba zina gharama kwa sababu ni tiba za uhakika, na uzuri ni kwamba tiba zetu unapewa dhamana ya siku 30. Dhamana hii nikimaanisha vipi? Agiza tiba leo hii, nenda kajaribu kuitumia mwenyewe uweze kuona matokeo yake, na endapo kama unaona haijakupa matokeo, basi unaweza kupiga simu na ukarudishiwa malipo yako bila usumbufu yote. Yes, tunatoa dhamana kwa sababu tuna imani kubwa na tiba zetu kwa zinaweza kukusaidia. So ili kupata tiba hii, unachotakiwa kufanya ni pigie simu kupitia namba hizo hapo chini, kisha utapewa utaratibu wa malipo, and then baada ya hapo utatumia tiba yako popote pale ulipo. Popote pale ulipo hapa Tanzania utatumia tiba yako kwa uaminifu na utaipokea kwa uaminifu, na baada ya kupokea utapewa maelekezo namna gani ya kuweza kutumia tiba hiyo, na pia utapata mwongozo ambao tutakufuatilia. So wasiliana na mimi sasa hivi ili uweze kutatua changamoto yako.